Lengo na madhumuni hasa kwa mkutano huu na wanahabari ni kuchukua nafasi ya kwanza kwa dhati ya moyo wetu kama taasisi ya Azam Media Limited, tukiwa tunawashukuru sana wanahabari. Mmekuwa mkituunga mkono mara nyingi tukiwaita katika shughuli zetu kama hizi, mnakuja mara moja, na leo mko na sisi licha ya kuwa ni wajibu wenu wa kitaaluma, lakini wakati mwingine kuitikia wito pia ni jambo la msingi. Na nafasi ya pili pia tuichukue kuwashukuru watazamaji wetu wa Tanzania wote popote pale walipo, ambao wamekuwa wakiendelea kutuunga mkono siku hadi siku. Si jambo jepesi sana katika biashara ya ushindani kama hii ya vyombo vya habari kuweza kuungwa mkono na Watanzania. Imani yao pamoja na ithibati yao kwa Azam Media imekuwa ni ya hali ya juu sana. Kwa hili kwa kweli tunajivunia kwa namna ya kipekee, lakini tunawashukuru sana kwa support yao kubwa ambayo imeendelea kutufanya kuendelea kung'ara kila uchao. Na sisi hatuchoki. Wamezungumza watangulizi wenzangu Sasha Nela pamoja na Charles Yelali katika ufafanuzi huo wa mwanzo. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia Watanzania katika namna hiyo ya kipekee na kwa namna ambayo kila mmoja ataweza kumudu na ataweza kufurahia gharama na maudhui yale ambayo tunakuleteni kila siku. Na kwa sasa baada ya kuwa tumekuwa na mpira wetu wa nyumbani kwa muda mrefu, lakini pia tumeonyesha ligi za mataifa mengine, tumeamua sasa kwa namna ya kipekee kuisogeza karibu hapa nyumbani ligi kuu ya Ujerumani. Amezungumza Charles kwa upana na amezungumza kwa mawanda yake yote na kwa namna ambavyo ligi hii na ladha ya kipekee, lakini pia tu si ladha, ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa nafasi vilabu vyetu vya Kitanzania kuweza kujifunza na kuweza kuona wenzao katika nyanja hii ya soka ya kimataifa wanafanya nini. Na ukijaribu kuona toka tumeanza matangazo haya kiasi cha karibu miaka 6 iliyopita kuweza kuonyesha mpira wa Kitanzania, tumejifunza mengi sana kwa wenzetu wa La Liga ambao tulikuwa nao pacha kwa muda mrefu tukionyesha mpira wa kwao, na kiukweli hatuwezi kukataa, ni ukweli usiopingika. Kwa saizi upepo wa ligi ya Ulaya umekwenda Ujerumani, ndiko aliko bingwa Charles.
Ndio.
Na ndio anayetawala soka. Tumeona vipigo anavyotoa, tumeona dozi ambazo anatoa kwa timu nyinginezo. Tunatamani tuone uwezo huo huo, maarifa hayo hayo, ufundi huo huo, mbinu hizo hizo zinaasiliwa na timu zetu za Kitanzania, ili mwisho wa siku na wao waweze kutoa dozi kama hizo. Itapendeza ukimwona kesho Ihefu ametoa dozi kama hiyo kwa, naomba niseme Azam, nisije nikataja zile klabu zingine.
8-0.
Mimi sijataja idadi ya mabao. Najaribu tu kuzungumza upana wa namna ambayo tunafikiria kuweza kuona kwa namna gani Watanzania waendelee kufurahia huduma zetu. Lakini wanahabari wenzangu pamoja na wananchi wa Tanzania ambao mnatutazama kwa wakati huu popote ambako mnatuendelea kutufuatilia, tumeamua kuhakikisha kwamba matangazo haya ya ligi hii ya Ujerumani yataendelea kupatikana katika package ya 18,000. Kwa hiyo ukiweza kulipia ile package ya pure 18,000 utaweza kufurahia matangazo ya ligi hii ya Ujerumani. Lakini si tu hivyo, mechi hizi kama umeweza kuona kwa sasa mechi zetu nyingi za ligi ya Tanzania tunazitangaza katika kiwango cha HD. Ubora wa matangazo umeboreshwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hii ni kuhakikisha ya kwamba tunajua watu wengi sasa hizi wana TV za kisasa zinaweza kuonyesha paka chenga ile ukaweza kuiona katika uwanja. Kwa hiyo hata ligi hii ya Ujerumani nayo itaonekana katika kiwango hicho hicho. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania waweze kufurahia hii huduma ya matangazo na wasiweze kupata nafasi ya kutofautisha. Ukiona ligi ya Ujerumani uwe kama unaiona ligi ya Tanzania. Na tunajua Tanzania na viongozi wa mpira wa Tanzania ni wepesi kuweza kuwasili maarifa ya vilabu vingine kutoka nje. Kwa hiyo kupitia sasa upepo huu wa mpira ambao unavuma kwenda barani Europa, tuna imani kabisa Watanzania na vilabu vyetu vitaweza kuiga mifano hiyo na hatimaye kuweza kuwa na ushindani mkubwa, na hasa kwa wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa ambayo itaanza kutimua vumbi mapema na mwezi unaokuja. Kwa hivyo ni matarajio yetu makubwa kwamba ligi ya Ujerumani itaongeza chachu, lakini si tu hivyo, ni kwamba itaongeza burudani ya kipekee katika sebule yako mtazamaji wetu wa Azam. Popote pale ulipo utaweza kupata kitu kingine kipya. Amezungumza Charles kwa upana. Kuna ushindani mkubwa. Wajerumani wao mpira kwao ni maisha, wanaishi maisha kama sehemu yao. Kwa hiyo tunafikiri uwepo wa ligi hii katika sebule yako ni nyongeza kubwa ambayo itakufanya kuweza kufurahia burudani ya soka na kuweza kuona kwa namna gani kiasi cha fedha ambacho unalipia, je, kina thamani na huduma ambazo unazipata kutoka kwetu Azam TV.
Kwa hivyo sisi rasmi tunamtambulisha mtoto huyu mpya ambaye mechi zake za raundi ya kwanza zitaanza kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21. Hii ni raundi ya kwanza ya mechi za mwanzo, na tutakuwa na mechi ya kukata utepe ya mwanzo kabisa tarehe 18 mwezi wa 9 ambako vinara wa Europa klabu ya Bayern Munich watakuwa wakiwakaribisha Schalke 04 katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutapata burudani ya kipekee sana katika mechi ya kwanza na baadaye mechi za Jumamosi na hatimaye katika michezo mingine ya siku ya Jumapili. Na ukiona ratiba za michezo hii zinatoa mwanya upate nafasi ya kuangalia ligi ya nyumbani na pia upate nafasi ya kuweza kwenda kutazama ligi nyingine ya Ujerumani. Kwa hivyo tumtambulishe mtoto huyu rasmi na tunategemea katika mtiririko huu mechi zote 360 tutazionyesha live kupitia kituo chako cha Azam TV.